Wewe ulikuwa na understand wanasema nini? But the song became an instant hit kwa sababu ya melody, venye wana flow. Hata hizi za mafikio hizi, zinaitwa nini hizi za South Africa, amapiano, hatusikii zinafanya nini. Watu wanasema au tutolee hizo amapiano, but even me nikiingia kwa club ikicheza hiyo amapiano nasikia niko relax, ni kama tuna relate na hiyo music. Sasa mtu kukwambia ati usaini msanii, lazima iwe ni mtu wa kujitolea, one thing, alafu ikuwe ni mtu anaelewa biashara. Mtu ataenda asikize ajue Otile ametoa hii song, Nyash ametoa hii. Sasa lazima ujue huyo ni competition yako. Willy Paul ni competition yako. Si ati wewe unajiko wao wasanii wengi wanaonanga ni kama wana compete hao wenyewe. Nikitoa song hata niongee juu ya simu yangu ni hit song. Sasa it doesn't work like that. Sasa when you hear them saying wako na 100% content ya kupeana nini, waambie wakuletee. Wewe waambie wakuletee hiyo wanasema airplay. You see, there's a very big artist I know, a pioneer of music industry. He used to be very big. And I was even offering money mimi nikianza mtu anipeleke ani introduce kwake. So when I came in, kama nimetoa Kipepeo, nimetoa Kioo, nimetoa Kigeugeu, aliendaga kwa media station. Alikuwa anafanyanga dancehall. Sitaki kumtaja jina. Aliendaga kwa radio station. Akataka kuwapiga. Akauliza kwa nini hamchezi song zangu? Akijaribu kuexplainiwa song yako imepitwa na time ya hii ya Jaguar, watu wataki hiyo jump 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 hivyo, nasema Jamaica sijui nini, watu wame overgrow, anakasirika. Anataka kupiga mpaka broadcaster. Even today ako na grudge na yeye. Anasemanga mahali atampata atampiga ngumi, ni yeye alimuua. That's what they say. Lakini music inaenda na time. Mimi nilikuwa nikatoka. Zangu watu walisikiza wakaanza kusema zinafanana na ni ukweli. Ukisikiza wasanii wanatoanga song unasikia ah, huyu ni nani? Huyu ni nani? Kwa sababu hawa change.
But now, looking also at the entertainment industry, I'll give an example with Nigeria. In Nigeria, we have one of
My friend, Nigeria, they have more problems than we have here. Me, I've been to Nigeria kama a million times.
No,
So when they were giving examples at the end of Nigeria, they have more problems than us.
it's just No, it's an example I want you to relate with because ni issue ya the generational music. Kitambo we had akina Don Jazzy, after akina Don Jazzy we had now akina Burna Boy, and right now we have akina Joeboy, akina Omah Lay.
Omah Lay, Medicine.
But now looking here at Kenya, Kitambo we had nyinyi, then there came Sauti Sol. And then it seems like after Sauti Sol kukakuja akina Bahati kidogo na Willy Paul, then we haven't been seeing as many artists wakikuja the way there was a speed yenye ilikuwa inakuja, every year we can get like five good talents. We can't see that nowadays.
You see, there was a time, and I will talk of one guy me that I knew used to shape this industry.
Yeah.
There was a time we had the beat ile ya Pinye.
Yeah.
One thing I know about Pinye, he knows good music. And he made a lot of enemies. And I remember, even me myself, before I knew, and I came to realize what the industry needs. Nilikaa chini na huyo mzee and a few people, people like Lucas Ogopa, akina Banda, people, I give you examples of pioneers wenye walikuwa wanatusaidia. You see what used to happen? What used to happen that time? Pinye had that show, The Beat, that was starting from 5 to 6. If you took a song to Pinye, Nation TV, alikuwa anaambia mtu acha hiyo song hapo kwa reception, and he would sit down with a team and they would discuss Jaguar song. Watasema hii Kigeugeu tuicheze ama tusiicheze. If from his team 10 people passed the song, he would put it as a beat of the week for the whole week, ama he would play it for like 2 weeks. Then if you brought a song, he would call you and tell you, "By the way, Jaguar, hiyo song mimi sijaipenda." So when artists started fighting Pinye, wakasema, "Oh, anakuwa na favor, sijui anafanya nini." Me, I told artists and I told them, if you remove this guy from the beat, music will be very expensive. Why? Kwa sababu every artist thinks that anafanya song mzuri. Hakuna direction ya ukisikiza song, sitaki kumention song, ni ukweli song zinafanananga. Huyu anatoa, anatoa, anatoa. Before ukalishe msanii chini umwambie wewe unafaa kuchange kidogo. I'll give you a very good example. Song ya Mr. Seed na huyu kijana anaitwa nani, Masauti. If you listen to Mr. Seed, amechukua style ya Masauti kwa hiyo song. Masauti ameimba, Mr. Seed amechukua, si ati amekopi, alichukua flow ya nani? Ya Masauti. Hiyo inakwambia nini? Masauti ako na style ya saa hii. Sasa naye nani akaimba na style yake. Sasa yeye ni yeye aendeleze hiyo style. So when we don't have pioneers, utapatanga kama sasa siku zetu when you used to release music.
Sisi tulikuwa tunafanya music kama biashara, eh. I would send someone to Calif Records ajue Jua Kali anafanya nini. I would send someone kwenye Shinski tujue Nyash wanafanya nini usiku. I would send someone ajue Nameless na Wahu wana plan nini na Redsan. Kwa sababu ilikuwa industry and we were united. So we would meet. Unasikia mtu anakuambia, ile song Pilipili anaenda kutoa saa hii, nyinyi wote mtatoroka. Na ningeambia mtu niibie hiyo song uniletee, ninasikiza. Kwa sababu najua music, naambia Lucas, wachana na song yangu kwanza. What happens today? Kwa sababu hakuna mtu anapeana hii, wanatoanga song 20 asubuhi moja. Otile ametoa, huyu ametoa. Sometimes hata nikienda home trending, hata unashindwa uone gani. Nowadays, if your song is not trending, before nijue nitakaa miaka mingi sana. Ama nione kwa Instagram ya msanii. Kwa hivyo mimi nataka niseme hapa, lazima tukue na mentors kwa hao wasanii wenye wanatoa songs. Lazima tukue na mentors na watu wanajua music industry vizuri na watu wanajua good song, a good song na song yenye haiwezi make kwa industry. Kwa sababu unapata from the content they produce 100%, tukisema in a fraction of 100 ni kama 20% inaweza make it to our nini radio stations na ikuwe hit song.
You ulienda mbio. I want to take you back to the management and stuff. Do you think sometimes pia management wanakuanga na shida about handling artists?
You see the reason why that let me tell you one thing. As I told you, I think I rukad ya nini ya swali kwanza. What I was trying to tell you is that managing an artist who doesn't know that he is in the music industry to make money is very hard. Kwa sababu like I started music in 2000, I started doing music in 2007. That's like 17, 15 to 17 years. Eh? So if someone took me and started managing me in 2006 and I got a hit song in 2010, those are how many years? Like 4 years. Mtu ananilipia chakula, ananipia mahali ya kulala, na hata singepata hiyo 2010 kwa sababu ningekuwa najisikia sana niko na management. How much money would I have spent ya huyo mtu? So what happens ni msanii anachukuliwa, anasainiwa, he has talent. Eh? There is no way nitakuandikia muziki, nikurekodie na nisome market venye inafanya. So what happens, you find even some management hawajui song nzuri, song ya msanii mzuri, unaona? Huyu msanii badala ajifanyie vitu zingine kama branding yake, anataka tu bado management mfanyie. So inakuwa very expensive. Sasa unapata hata ile pesa sometimes msanii ana bring back kwa management haiwezi rudisha ile pesa wewe umetumia.
Mheshimiwa, yesterday we saw Eric alisema on Tuesday atarudi. Pia atakuletea bill. Utaichukua?
You see what I've told you, eh? Eric is taking the wrong route kwa sababu the law is there and the law is very clear. There's an authority called CA, Communication Authority. It has the mandate ya kukaa chini after every 2 years. Let me repeat, after every 2 years, there is a stakeholders meeting that is held. The stakeholders meeting include musicians, producers, and the broadcasters themselves. What they do, they sit down, wana agree. This is the amount of content Kenyans wameproduce. This is the amount. Now broadcasters wanasema kwa show yetu tunataka kama ile time wave ya Gengetone. Wanasema sisi tunataka kucheza Gengetone ndio ina hit sahi. Mtu mwingine alete mareggae na nini na nini, hajasoma market venye inataka. Unanipata? Kama sasa nilikuwa naona kama wa TZ wengine wamefanya amapiano. Diamond has a very good song ya amapiano. Eh. Anaangalia music venye inaenda. Unapata huku mtu bado ana produce zile music ya time yetu. So when they sit down, they agree. Now from today, as we speak now, iko at 40. They agree, like now the next meeting will be in early 2022. So what will happen? The artists hawakujangi for that meeting. So what I'll do as a leader, I'll mobilize wakuwe hiyo siku. So now from that meeting watasikizana. Wasikizane waseme the content sahi ni 40. And as artists sisi tunaweza raise ifike wapi? 100. Wenye nimekuambia ni ngumu sana. Upate hiyo content ikiwa 75 venye Eric anasema, lazima wa work hard na wasome market inataka nini, kwa sababu even broadcasters wako kwa biashara. So what will happen after that meeting? We'll say tuko na hii content, so we want it raised from 40 to 60 wakiwa hapo, but there is no way utaraisiwa 40% and you're not attending that meeting. Unanipata? Eh.
How do you manage?
Mheshimiwa, pole. For a while now, I've been hearing that Kenya doesn't have its original sound. The reason why Tanzania is doing well is because Bongo is the original sound. Same thing as Nigeria. So why is it that Kenyan producers are failing Kenyan musicians to come up with their songs so that we can also sell our music internationally?
You see, as I told you earlier, We can't blame the producers, eh? You see, mimi, if you go back to my music history, mi hata sikuwa naimba. Mimi nimerap, nimefanya nyumba kidogo. What I've been telling you from the time we started this press conference, eh? Music ni business. And let me ask you a very simple question. Eh? If you go to Tanzania today, ukiona, and I've given you this example a million times, eh? If Diamond, ama, now let me give you a very good example. A song like Number One, Number One ya Rayvanny. Is it a good song?